Warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu katika kipindi chako cha Iftar and Chill ukiwa nami Uzal, ndugu zangu wawili Imran na Abubakar. Leo tumekuja tena katika kipindi hiki kujadili mambo kadhaa ambayo katika Ramadhani yanatu challenge na hata katika Ramadhani zingine imekuwa ni challenge, na pia watazamaji najua mnapitia challenge kama hizi. Na leo tungependa kuzungumzia Ramadhan away from home, yaani mtu umefunga mbali na ile mazingira umezoea. Unakuta pengine ni shule, pengine ni mji mwingine, pengine ni nchi ingine. Kuna yani a lot of situation, kuna ile imekupata ambayo imebidi ufunge mbali na nyumbani. Naam, karibu sana ndugu zangu katika studio zetu za Mahditv.
Naam.
Naam, tungependa kujua ni challenge gani ambayo tuseme like personally ama ile umeona mtu ampitia like Ramadhan away from home.
Shukran.
Najua personally ndio pengine I think mtu anakumbuka zaidi.
Yeah.
Pengine shule, kazi ama nje ya mji wako, nje ya nchi.
Ya away from home
Yeah.
Away from home. Eh.
ile kwanza, ile inashika zaidi, ile ni kali zaidi.
Mm.
Naam.
Challenges zipo sana sana ukiwa hauko nyumbani mahali umezoea pali kuna ile lightheartedness, uko na watu unajua na nini. Saa unapata ugumu fulani kutokana na mazingira mapya ambayo unajipata huko. For example, mi niko na ka experience a while ago nikiwa high school. So ndo nimeingia hivi form 1 pale, Ramadhan nayo ndio imenipatia hapo sasa. Huko kwanza hiyo time ilikuwa Waislamu tuko watatu, mimi shule nzima.
Shule nzima. Hiyo ni challenge zaidi. Kumaanisha hata shule hapo support
Mm.
Unaona?
shule itawalenga vibaya sana.
Ilikuwa mimi na ndugu zangu wawili. Alafu sasa kuna ile notion ya yani walikuwa wanakuwa amazed na pia vile tuna handle our stuff, kama ni kuswali, kama ni nini.
Yaani ni shule haijawahi experience Uislamu ama ni
Yeah, okay, Waislamu walikuwa wanakuja ile once na hata kaa sana anaenda.
anaona mambo ni ngumu iendani naye na transfer.
Haiendani na nini yake. Kama ushaisikia mahali inaitwa Kiambere, huko karibu na damu huko reserves, ilikuwa sehemu ni mahali
Mm. Mm.
Kiambu County.
remote, eh?
Kiambu County.
Ni Kiambu ama ni Embu? Niko Embu, Embu County.
Aha.
Imepakana, iko hapo tu katikati between Machakos na Embu County.
So huko Uislamu ni ngumu aende kusaidia hizo interior.
Mm.
Yeah. So kwa hapo jua imewaka kwanza, huko ni mabaobab zinamea huko, so unaweza imagine hiyo heat. So kafika, ilibidi tumeenda kuongea na principal, ambia jo hapa inabidi umetuangalia mambo na hata kama ni ka special diet nini nini nini.
Unajua high school diet ni moja tu, ni ugali,
Juu ugali
maragwe, githeri,
bas na
Mm.
yani sasa
sukuma pia usisahau.
sasa hiyo diet
Inakuwa noma. Anatuambia hapana, mambo ya special diet hapo itakuwa ngumu,
haiwezekani.
Mm.
unaona. Kaambia okay, sawa, wacha basi chenye naweza wafanyia ni labda nitaongea na watu wa kitchen, labda mkuwe mnaekewa chakula yenu kando, unaona. So unapailiwa exactly, ipikwe at least hata kama wataongeza kama mafuta kidogo,
Ile ile chakula lakini pengine ipikwe vizuri zaidi.
Mm.
kama kuna kanyama walimu walikuwa wamepikiwa huko,
Kidogo.
Unaweza, aha.
tunafanyiwa hapo hivyo, unaona. So ikakuwa ni challenge. Alafu pia sasa time ya kufuturu chakula baridi, unaona, ile watu kitchen washaenda, unaona.
Juu inabidi ujiwekee kando. Mm.
So ni ile tu diet ya shule, lakini
Mtihani.
inakuwa unaona
Mm.
Chakula yenyewe akiteremki
Kweli kabisa.
ni bas.
alafu tena ni baridi.
Sasa inabidi umetafuta kitu walikuwa wanatusaidia nao ni at least wanatupikia ka strong tea pale.
Mm.
At least hiyo ndio moto ita escort hizi zingine unaona.
Inasukuma hiyo ingine we. Mm.
So alhamdulillah, lakini tuliweza ku manage, but ilikuwa challenge, sio mchezo.
Mm. Mm. Vile vile tulisema Allah hawezi kukupatia mtihani hauwezani nayo.
Hauwezani nayo.
Unaweza ndio hivyo.
Kweli.
Mwenyezi Mungu sheria yake ni hivyo.
Mm.
Naam, kuna challenges mingi.
Pia mimi kuna challenge ambayo nimewahi pitia ambayo nilikuwa nimeenda kusoma nje.
Mm. Mm.
So unakuta huko unakuta kuna nchi ambazo ziko na seasons.
Mm.
Unakuta saa wao wana seasons zote.
Snow
Mm.
Sasa unaona Ramadhan pia ni ambayo inaenda ikipanda ikipanda
Mm.
kibadilika.
ikishuka.
Mm.
So but kwa bahati mbaya, bahati mzuri ikanipata wakati ilikuwa ni wakati wa joto sana, na ikawa ni wakati wanasema hizi kuna hizi za equinox, mambo na equinox, yani kwamba kuna sehemu zingine za dunia jua inazama kuchelewa kushinda, so
Mm. Eh, jua ikiwa hapo. Mm. Mm.
Nafunga masaa mengi zaidi.
unafunga masaa mengi, so unakuta unafunga around saa 9:30 huko, kufungua ni karibu saa 3 ya usiku na kuna jua.
Mm. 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 Eh, eh, eh.
Sasa pale ile swaumu yani unasikia ni swaumu times, unaona
We,
Eh, kweli.
ni kama yani ni saa 3 ya usiku, lakini jua ni kama ya 5.
Mm. Jua. Mm. Mm.
Sasa ilikuwa ni challenge. Alafu unakuta tena pia ile shule kidogo walikuwa mara ya kwanza kwanza ile yani wana diet zao tofauti, hujazoea.
Mm. Eh.
Unajua umezoea kufungua na vitu vingine nyepesi nyepesi nini.
Uboa boa.
Mm.
Pale wana tabia kwamba supper haikuliwi kitu nzito.
Mm.
Eh, eh.
Na ndio wanakula tu vitu kidogo kamkate, pengine wewe si mtu wa mikate mikate.
Sapa. Eh. Eh. Eh.
So unakuta inakuwa ni challenge pia, hutaki kufungua na vitu hizo ngumu ngumu, vitu za ngano.
Kwa hivyo mtu wa ugali huko uko na shida.
Mimi kwanza mimi mwenyewe ni mtu
Kuna shida.
Eh,
napenda hata ugali sina shida na ugali.
eh,
Mm.
Mikate mimi si mtu wa mikate.
eh.
Eh.
Sasa unapewa mikate, yani unakuta ni vitu hujazoea, inakuwa yani somo ina challenge pale,
Ah,
Mm.
huko lakini mi upande wangu huko mi naweza ni favor vizuri sana.
inabidi una adapt.
Ngano mimi kwangu best,
Ngano uko sawa.
Ah, ngano
chakula cha manabii hicho hii.
Mm.
Eh,
ngano hatusikizani na ngano. Sijui ni culturally ama nini, kwa sababu pia sisi culturally si watu
eh,
Yeah.
wa ngano ngano. So
eh.
Eh.
unakuta mwili haijazoea mambo ya ngano. So
Eh.
Mm,
unakuta ilikuwa ni challenge. Saumu ndio unaifunga but umepitia challenge kubwa kwa sababu
mm,
Mm.
hizo yani diet ya watu ni tofauti in different country.
Mm.
Au na wao wako sawa tu, vitu za ngano ngano wako sawa,
eh.
Mm.
vitu chachu chachu, sijui vitu nini, hao
Mm,
Mm.
naona wako sawa kabisa. Lakini wewe ukitumia hizo unakuta inakupatia ile acidity, inakupatia maybe vitu kama
Eh.
eh.
unapata ulcers, hata wengine walikuwa na
Mahatban hizi eh.
Mahatban.
heartburn nini, so saumu inakuwa na challenge.
Mm,
Mm.
But ndio hivyo tulikuwa tuna adapt, unajaribu at least wewe mwenyewe pengine uzuri kulikuwa na fursa kama unaona uwezani na chakula ya shule, kulikuwa na
mm,
Mm.
fursa ya kujipikia.
mm,
Ah.
Kuna hizo unaweza jipikia, unaweza tafuta kuna kabajeti yako unajipikia, mnaungana marafiki,
mm,
Mm.
unakuta ulikuwa na marafiki hapo, pengine nyinyi mna sana sana Waafrika walikuwa na almost similar diet.
mm.
Eh.
Afrika ikifika ni kufuturu, hawataki mchezo na futari.
Eh, hapa hakuna jokes.
Eh, alafu lazima
Futari lazima ule kitu kwanza inafurahisha kidogo, yani kidogo
Lazima eh.
inapendeza macho
unabembeleza tumbo.
Mm.
kwanza eh.
So mlikuwa mnashikana wale Waafrika kidogo
Al-aklu jamil.
Mm.
Na kuna challenge ingine pia kama hii ya, lakini sidhani hiyo iko sana na upande wa saum, kwa sababu ni hii ya swala, atasema uko labda area hakuna msikiti pale, unapata pale saumu kwa mwingine yeye amezoea kusikia hii adhan ndio anajua kupelekana na matime ya saumu.
Mm. Nadhani eh, eh.
Sasa hiyo sijui kwenyu nyinyi mnaona kama inaweza kuwa ni challenge ama hiyo upande wa umeenda area hakuna mpaka msikiti, na unajua ile msikiti kuna mwingine amezoea ile ndio inamleta zaidi, anaona ako kwa ile mood ya saum sasa eh.
Mm. Eh, na kwa hiyo mood ya song
Lakini sasa umeenda kule hakuna msikiti, hakuna Waislamu, kwa wewe peke yako Muislamu, tuseme hiyo area yote huko
hiyo pia inaweza kuwa
Ni mtihani pia.
hiyo ni challenge pia eh.
challenge. Hiyo ni challenge big time.
Juu mimi niko na challenge mara mbili pia.
Mm.
Mm,
I think nime experience pia hiyo.
mm,
Unakuta kwamba kwetu nyumbani kabisa, unakuta pale
Mm.
mm, mm,
Waislamu si wengi.
Mm.
So unakuta Waislamu pengine ni familia yenu hapo na pengine familia ingine, so unakuta hata hiyo hamna ile, unajua kuna ile atmosphere ya kale ka
mm. Ile kale ka mood ka
Eh,
atmosphere ya
Ramadhan, ka Ramadhan
Ramadhan.
Uislamu ya Ramadhani,
Eh, eh.
eh,
unakutana na Waislamu na unaona makanzu zikipitapita yani,
eh,
Mm.
lakini pale saa ni nyinyi peke yenu mnafunga,
Nyinyi tu.
mm,
majirani wenu sio Waislamu nini, mosque iko mbali.
Mm.
So hata ukishakula daku yako upige swala kwa nyumba,
eh, eh, bas
Mm.
pengine upige dua dua,
eh,
Mm.
urudi pengine ujipumzishe. Na kuna ile ati pengine kuswali jamaa nini,
mm,
Eh.
inakuwa yani kuna hiyo challenge ambayo I think inaingia katika hiyo kategoria yako.
eh. Na sasa pia pale uzito, tunaangalia pia uzito wa hii saumu juu pia saumu mara nyingi tunajua si hiyo kufunga kukula tunakula
Ah,
Mm.
ndio hivyo.
eh, kwa sababu kuna vitu kama hizo maadhkar, hizo dua ndio utataka kusoma, lakini sasa unapata ule msikiti Hauko hata karibu pale, hakuna wewe usikie hata adhan.
Mm. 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 Mm.
Sasa inakuwa ni wewe mwenyewe lazima ujue kujiprogram wewe
Ujipange.
Ujipa,
mwenyewe.
Ni ngumu hiyo.
Sasa challenge itakuwa kubwa kama wewe pia si mtu wa kujijaribisha. Saizi wakati uko na hii chance, uko na watu, uko na Waislamu karibu,
Mm.
Pati hiyo.
kuwa na hiyo kutaka kujua hivi kunaendaje, yani unakuwa na ile schedule yako mwenyewe unaweza jipangia. Ndio ukienda kule kama kule inakuwa rahisi sana.
Kuna ile
Mm.
unakuta kuna ile kama kuhitimisha Qur'ani.
Mm.
Kusoma mwenyewe unaweza soma, lakini mkipata ile tuseme group na kupatia ile motisha.
Eh. Unahitaji ile group inakupatia motisha.
Kabisa, naam.
Mm.
So at least
Na pia watu wanafaa wajitahidi zaidi. Unaona hata ndugu zetu wale wako huko nje, tujitahidi zaidi katika hiyo.
Mm.
Wewe ni wewe mwenyewe kwanza, anza na wewe mwenyewe, usitegemee kukuwa na watu kwanza karibu.
Mm. Anza na wewe. Mm. Mm.
Usiangalie kwa sababu uko na msikiti ndio utasoma Quran, usiangalie kwa sababu kuna watu fulani ndio utasoma dua.
Eh, ah. Mm.
Jaribu wewe mwenyewe kwanza, kwa sababu hujui mbele unaweza pata challenges kama hizo.
Mm.
Uko pali, uko peke yako, wewe ni Muislamu, unahitaji kusoma dua, unahitaji kuamka hizo kiamu lail, Quran unahitaji kuisoma.
Mm. Mm. Eh.
So unaona kama ulikuwa umezoea watu, wewe pale ile Ramadhani yako uzito yake itashuka, kwa sababu wale watu sasa hawako, uko peke yako na huku hauku train wewe mwenyewe.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Pia mm. Eh, pia
Kwa hivyo watu wajitahidi zaidi kwa hiyo pia.
eh, kweli pia nikiongezea pia Ramadhan is a month, ni month ya wewe wewe na Mwenyezi Mungu, unaona?
Kabisa. Kila mtu na nafsi yake. Naam.
So ile ni wewe, hata kama uko kwa mfano uko sehemu kama hizo remote, uko peke yako, unapata changamoto hii ingine na nini nini na nini, lakini yani usikuwe ule mtu wa lazima nikuwe na fulani ndio nifanye kitu fulani, unaona?
Ndio ufanye kitu fulani, naam.
Tunazitai pamoja, hii isipofanyika hii ifanyiki.
Ati ifanyike.
Hii ifanyiki, unaona?
Hii itakuwa umejipea.
Ramadhan ni ile ni wewe wewe peke yako, si kama ati maulidi hiyo lazima mi na Uzal na Kim hapa lazima tutembee
Hii ni
Lazima
tukue. Hii ni wewe
individually, kabisa.
timu zefe sijui nini.
na lazima ukuwe wewe na Mwenyezi Mungu.
Naam.
So ile naweza himiza watu kila mwaka tunaingia katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan, kuwa umejiprogram hata kama ni unajua kuna challenge fulani itanipata au nini au nini, tia nia kuwa naingia katika mwezi huu kwa ajili yangu na Mwenyezi Mungu, si kwa ajili ya fulani na fulani tunakuwaga na wao, hiyo mwezi ya wako ni wewe, unaona.
Mm. Naam. Mm. Mm. Kabisa. Naam.
Na ukiwa na hiyo ukishatia hiyo nia na pia umeji encourage wewe mwenyewe, utaona vitu tu zimeenda smoothly tu, zitaflow tu.
Mm. Mm. Zita flow. Mm. Mm.
Mm.
Kwa sababu unakuta challenges ni mingi za hizo kwamba unafunga mahali ambao pengine mazingira ni ngumu, ama
Mm. Mm.
Mm.
unakuta weather ni ngumu, ama unakuta watu wale pia hawako like si community ambayo ni welcome.
Mm. Ah.
Ndio tu ni lazima ujitume, uadapt na pia ufuate tu sheria ya Mwenyezi Mungu na ujaribu kuapproach pia maulama
Mm.
Mm.
ujue wakusaidia yani kwa hizo like challenges za pengine tuseme kama hiyo ulisema mtu ambaye uko mahali ambayo
Mm.
Mm.
hakuna msikiti karibu, hakuna nini.
Mm.
Mm.
Ile sasa just tafuta ile create your own system
Mm.
Mm.
ya kucope.
Yeah.
Na itakuwa tu I think itakuwa tu smooth
Mm.
Aha.
na utatoboa.
Kwa sababu pia bila hiyo ni kitu ikipuuziliwa sana, nadhani naweza sema inatoga watu katika imani, kwa sababu wewe ushazoea imani yako inabustiwa na wale watu uko nao karibu, juu lazima usikie Allahu Akbar kwa muadhini zote tano, lazima usikie dua zikisomwa, utasikia maulidi zikipigwa, wewe uko hapo karibu.
Mm. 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 Yeah. Mm. Mm.
Lakini sasa uko kwa hiyo environment kama hiyo, isipojizoesha saizi kwamba ni wewe mwenyewe, hata imani yako inaweza ikashuka ukiwa kule kama kule.
Mm. Ah. Mm.
Unapata watu hivyo ndio ulost, unapata hauna hiyo kwa sababu ulikuwa umezoea hiyo.
Hauna hiyo motivation. Mm.
Lakini kama ni wewe mwenyewe nini wewe mwenyewe unapata itakuwa rahisi zaidi.
Mm. Mm.
Wewe unajua ni hii ni mimi na Mwenyezi Mungu.
Mm.
Kila siku yenye niko huku hata niko mbali na kwetu, kwanza ndio inafaa inilete zaidi na Mwenyezi Mungu.
Na Mwenyezi Mungu uko kwa focus.
Kwa sababu sasa wale watu wangu siko nao, sasa niko mimi na Allah pekee.
Eh, eh, mm.
Kwa hiyo nukta yako yenyewe nime experience, umeona kuna watu ambao wamesilimu
Mm.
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 Watu wamesilimu ambayo katika tu ile ile maeneo ya nyumbani huko.
Mm.
Watu wamesilimu kabisa, lakini sasa anapata challenges kadhaa kama hizo.
Mm. Mm.
Mostly kwa saum ama hiyo kutokuwa na community ya kumboost.
Mm. Mm.
So unakuta mtu baada ya muda unaona mtu kabisa ametoka kwa Uislamu.
Mm.
Kabisa.
Utamuona tu ali withdraw pole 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 pole
Umeanza kupolepole tu.
Pole pole
akatoka.
Mm.
Kwa sababu pengine nia yake pia ikuwa nzuri, ama
anachoka mwenyewe.
Mm.
hata kama si nia yake ni ile support kupata,
Ah.
Support.
na pia ye mwenyewe maybe pia kujituma. Unajua it's like ina either ujitume, usipata support jitume, na pia ni hiyo yani tafuta elimu pia.
Mm. Ah.
Juu pia
Mm.
Kumbuka Mungu sana.
elimu inakupatia hiyo energy pia ya at least you know what you're doing.
Mm. Yeah. Yeah.
Hufanyi kwa sababu watu wanafanya, kuna hiyo yakini umesoma kwa vitabu, umepata kwa ndio hiyo sasa kuhimiza pia watu pengine wamesilimu, mostly anza kupitia hiyo challenge ya umesilimu na hauna hiyo support, hauna hiyo backup, na pengine kazi yako pia ndio inakutuma mahali tofauti tofauti,
Mm. Ah. Mm. Ah.
Kabisa.
inabidi uende ufunge pengine katika nchi nyingine ama nchi yenu pengine si ya Kiislamu na yeye ni Muislamu.
Mm. Mm.
Lakini watu wakimkumbuka Mungu kwa wingi
Inakuwa ni challenge kubwa. Ni hiyo tu
Mm.
itakuwa rahisi
kukithirisha.
Itakuwa rahisi.
zaidi. Juu pia ukimwacha ndio sasa utapata tabu zaidi.
Mm.
Juu hiyo Allah pia shatuweka wazi kabisa.
Mm. Mm.
Hii kumkumbuka sana inafanya pia wewe mwenyewe mnakuwa karibu naye zaidi.
Mm. Unakuwa karibu. Yeah.
Lakini sasa pia na wewe ukiwa ni hiyo haujali chochote kwa sababu umetoka kwa ile environment ya kukumbushana, wewe umeenda huko kwingine, sasa hiyo chapter ulifungia huko.
Mm. Yeah. Unaenda huko kwingine unajisahau. Mm.
Pia wewe usingojee ati utapata wepesi.
Mm. Yeah.
Jua lazima itakuwa ni shida kubwa sana.
Mm.
Allah ashakuwekea, shasema hiyo lazima utapata maisha ya tabu ikiwa utakaa mbali na yeye.
Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo tujikurubishe hiyo zaidi.
Mm.
Kurudisha pia inasaidia at least na
Yeah.
Kwa aya anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma.
kuintroduce.
Mwenye kuacha hii kunikumbuka mimi, hakika kwake ni maisha ya tabu.
Mm. Yeah.
Sasa unaona Allah ashatuonesha ikiwa wewe unakuwa ni kutegemea watu ndio wakulete karibu na Mwenyezi Mungu, wakati hauna hawa watu ujue hautakuwa karibu na Mwenyezi Mungu na utakaa maisha ya tabu.
Na ndo akuleta na mm. Mm. Utakaa kweli.
Lakini ikiwa ni wewe mwenyewe unajikurubisha na Mwenyezi Mungu, lazima utakaa vizuri.
Mm. Ah.
Unaona?
Mm.
Alhamdulillah, ndugu zangu, imekuwa ni first session imekuwa nzuri. Acha tuende katika mapumziko kidogo alafu tarejea. Mpenzi mtazamaji, imekuwa awamu ya kwanza nzuri. Tunaenda katika mapumziko kidogo alafu tunarejea. Rahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu katika awamu ya pili ya Iftar and Chill. Tulikuwa tunazungumzia Ramadhan away from home, na tumezungumzia na tumetoa visa na experience mbalimbali, like individual experience kuhusu hiyo Ramadhan away from home. Tumegusia kwamba tumeona kwamba hii yani ni challenges ambayo unapitia, lakini we mwenyewe pia ni lazima uadapt na uweze kufuata ile hukumu za Mwenyezi Mungu na inshallah utaweza kufaulu. Naam, katika awamu ya pili pia tunazidi kuzungumzia hiyo topic ya Ramadhan away from home. Na ndugu zangu, ni kipi ingine ambayo tunaweza ongezea katika nukta hii ya Ramadhan away from home?
Nadhani tukianza tu vizuri ama turejelee katika tu hiyo kitu tumeacha ya mwisho hiyo. Nadhani kumkumbuka Mungu, hiyo dhikri, hakuna kitu takuwa rahisi zaidi kukusaidia katika Ramadhani yako kama we kukumbuka hii ni wewe mwenyewe na ni wewe na Mwenyezi Mungu.
Mm. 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 Mm.
Hii haiangalii ati wale uko hata ndugu yako ama mzazi, hii haiangalii hiyo.
Mm.
Ni wewe juu mzazi wako ataangaliwa kivyake, wewe kivyako.
Mm.
Kwa hivyo tujikurubishe sisi wenyewe kwanza karibu na Mwenyezi Mungu.
Yake vyako. Mm.
Jua mimi vile nafanya, kuna vile kuna view ya Mwenyezi Mungu na mimi, kuna view ya Mwenyezi Mungu na wewe, kila moja akona view yake na Mwenyezi Mungu.
Mm. Yeah. Mm. Mm. No.
Kwa hivyo tuyo tujikurubishe, kwa sababu aya imetuelezea sasa sisi wote. Sasa akisema waman a'rada an dhikri, anatueleza kila mmoja, anatuambia kwa ujumla, lakini hiyo aya ina apply kwa kila mmoja.
Mm. Kila mtu.
Mwenye kuacha ukumbuko wangu, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, basi kwake ni maisha ya tabu.
Mm. Mm. Mm.
Wanahshuruhu yaumal qiyamati a'ma, na siku ya kiyama atafufuliwa ni kipofu.
Mm.
Sasa hiyo kwanza ni kitu ingine bado tunafaa tuangalie, kufufuliwa ukiwa kipofu ni kwa nini? Kwa sababu aya pia nini katika aya Mbele inasema qala rabbi lima hashartani a'ma wakad kuntu basira, Mola wangu mbona umenifua kipofu wakati nilikuwa nikiona.
Mm. Mm.
Alafu utasema qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wakadhalika yauma tunsa, hivyo hivyo ndio ulikuwa tukikuletea zile aya zetu unajisahaulisha, na pia leo ni siku yetu pia ya kukusahau wewe, hatukutambui.
Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo tuangalie kujikumbusha mambo ya Mwenyezi Mungu, hiyo kukuwa na ukaribu yake, dhikri yake.
Mm. Mm.
Hii ndio kila kitu, ndio the main, kwa sababu kama ni saumu yako nataka ikuwe rahisi, wakati utamkumbuka Mwenyezi Mungu sana, saumu ni yake, ndio maana ashasema saumu ni yake.
No. Mm. Ni yake kweli.
Kwa hivyo ukijikumbusha naye sana atakufanyia wepesi, lakini ukijiweka mbali, saumu lazima utangojea tu ikuwe ngumu, hapo hakuna ujanja, unaona, na bado iko na circumstances zake huko mbele katika akhira bado, unaona inakuharibia katika dunia, una maisha unaishi ngumu, saumu zinakuwa ngumu, imani inapotea, na bado tena kule mbele unapata bado umelose.
Mm. Mm. No. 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 Mm. Uko mbele. No. No. Mm. No. Mm.
Ndio vile wanasema hii ni saumu bila yani ujikurubisha na Mwenyezi Mungu inakuwa ni nzito, kwa sababu unaona ni kama unafanya kazi ngumu tu bure, kwa sababu au attach any importance to it, uone hiyo uweke mambo na tuseme kusoma Qur'ani, kutafuta elimu katika hii mwezi, yani uji yani unajiinvolve kwa vitu ambayo inakuongezea elimu, inakuongezea hiyo kuroba ya Mwenyezi Mungu.
Kabisa. Hauipendi.
So I think that's the only thing muhimu ambayo itakusaidia yani usipate ugumu tuseme like ukiwa nyumbani na nyumbani.
Mm.
Na saumu inakuwa ni mzuri ukiipenda, isikuwe kama
Mm.
Sababu
ati ni punishment, kwa sababu si punishment hii, unafaa uipende juu ni faida kwako.
Mm. Mm.
Saumu zetu zote Mwenyezi Mungu hazimsaidii na chochote saumu zetu, hata tusipofunga yeye haimsaidii na chochote, ni kwetu, benefit ni yetu sisi wenyewe.
Mm. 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 Yeye msaidie, ni inarudi kwetu tu. Mm.
Na unaona pia madaktari kama saizi, alhamdulillah, saizi naona pia madaktari wanakuwa wakiprescribe ya watu hizo katika hizo kwa magonjwa zile watu wanapatikana, unasikia fasting iko hapo ndani.
Pia mm. Mm. Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Haya, ukiangalia pia yale mambo tunaangalia kwa fasting, sisi tukisha fast vitu tunaambiwa tu break nazo fast kama hizi dates tende.
Mm. Mm. Yeah.
Angalia madaktari bado wanakuja wanakuonesha nini vitu kama Kwa hivyo fasting si ati ni mateso, inatusaidia kwetu kiafya na bado kispirituality bado inaongeza nini daraja yako.
Ziko na manufaa yake pia. Mm. Ah. Mm. Mm. Ah. Mm. Mm. Kweli. Yeah, so fasting it's all about wewe binafsi, na kwa mfano tukiangalia labda hizo miezi zingine kabla ya Ramadhan, labda ulikuwa labda kutokana na experience yako kazini, yani makazi zako za kila siku, labda kumekuwa na ile upungufu wako, ile kuna gap kati ya wewe na Mwenyezi Mungu. Sasa Ramadhan, Mwenyezi Mungu ametupatia mwezi huu mtukufu ili atupatie chance ya
Kabisa.
Juu kuna watu wenyewe kabisa hii,
kurudisha hiyo relationship, unaona?
Kabisa.
kuna watu kabisa hii relationship kwa sababu ya hiyo unakuta hizo miezi zingine hii relationship inavunjika, inapotea.
Mm. Eh, inavunjika.
Unakuta kuna mtu mwezi wa Ramadhani ndo anaonekana msikiti,
Kukuwa mbali na Mungu inaharibu.
Mm.
kwa pengine anasikia pale msikiti kuna futari nini, so ndio pia inampea inamlazimisha hata na uzito wake wote, inabidi ajitokeze pale, anapata ile pia faida kidogo ya kuswali jamaa, kusoma dua nini.
Mm. Eh, mm. Mm. Mm.
So pia ni chance nzuri ya mtu kujirudisha kwa Mwenyezi Mungu na aweze pia kupata hizo fadhila za kiafya ambayo pengine anaweza kuwa katika hizi mwezi mwingine hawezi pata kwa sababu pengine ya bad eating habits, anakula pengine vitu ambavyo hazifai, lakini at least Ramadhani inamsaidia ana reset ile nini yake eating pattern na nini, na anafaidika mwishowe kiafya,
No. Mm. Habits, yeah. Mm. No. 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 Mm.
Yani hata ni benefit Mwenyezi Mungu ametupatia benefit na lazima ndio ikaiko faradhi.
Yeah. Ika,
Yani hapa mupende musipende
mm.
kwa sababu
mutafaidika.
Mtafaidika.
ingekuwa ni optional, niko sure kuna watu
Mm.
Ingekuwa optional ingekuwa sasa ndio tungepotea kabisa.
Kuna watu eh, eh.
ingekuwa optional, niko sure kuna ambaye kuna pia Waislamu mpaka wa leo kuna wengine nasikia wana pengine ikifika Ramadhani wanajijalia kwamba wao ni wasafiri.
Mm, wanaanza kutupatia shughuli tu shughuli.
Unasikia watu kama hao wanaanza kujipea mashughuli mingi, ama anaanza kusema ati madamu anaweza afford kutoa hiyo kafara atatoa.
Mm. Mm. Eh, atatoa tu.
Atalipa.
Mm.
Sasa ndio hiyo, yani ni challenge na lazima tu watu wachukue challenge na waweze Kuchukua opportunity
Mm.
Mm.
kujikurubisha na Mwenyezi Mungu.
Sasa kwa hivyo hata wale wenye wako manyumbani huko, kitu mzuri saizi ukipata hiyo chance, tafuta kwanza ile ukuruba na Mwenyezi Mungu.
Mm. Mm.
Wewe utaona mwenyewe hii Ramadhani itakuwa rahisi kwako. Kama hizo zingine zimepita hivyo imekuwa ni ngumu, angalia, je, spirituality yako hizo time ilikuwa vipi? Hiyo Ramadhani iliisha, je, ulikuwa unapiga extra ibadas ama ulikuwa unafanya vitu extra kando na hizi za wajibu zako wewe sasa za kujileta karibu na Mungu?
Mm.
Kama uko unafanya hivyo, jaribu na hii Ramadhani uone, utaona change.
Naam.
At least make a step.
Mm.
Ni nzuri sana hiyo, at least watu waweze ku make sure Ramadhan hata kama imekupea challenge, unafaa ile challenge unaichukua.
Mm. Mm.
Yaani usichukulie kwamba ni kitu nzito ambayo hauwezi na uwezi.
Mm.
Uweze.
Maadamu Mwenyezi Mungu amekupea afya na amekupea uwezo,
Na ni jihad, lazima tupigane nayo.
Ndio
Hii ni
ni kazi,
muhimu.
jihadi yetu.
yani jihadi pia, jihadi ya
Mm.
Mm.
nafsi.
Mm.
Bas.
Ndio hivyo.
Mm.
Ndugu yangu unaweza ongezea katika nukta hiyo?
Mm. Labda sitasema nitaongezea, ila tu ni kusisitiza pointi ya ukaribu wa mja na Mwenyezi Mungu.
Mm.
Hiyo ndio the whole idea ya Ramadhan. No matter what challenges, no matter the distance between wewe na familia yako, ama shughuli unafanya, ama kuna yani chochote kile, Ramadhan ni wewe na Mwenyezi Mungu.
Mm.
Yani hiyo ndio sababu ya Ramadhan.
Mm.
Yani ni ile chance kwambia, na nimeona, unaona, nimeona umekuwa ukipata hii na hii na hii na hii na hii, wacha nikupatie kisababu cha kukurudisha kwangu.
Kabisa. Mm. Bas, kwa hivyo ni zawadi kwetu pia, alhamdulillah.
Unaona, ni zawadi. Naam, naam,
Naam, tumefika katika mwisho wa kipindi chetu.
naam,
Ningependa kuwashukuru sana kwa kujitokeza na kuweza kushare your own experiences ya Iftar away from, yaani ile Ramadhan away from home.
naam,
Na pia at least watazamaji wataweza kufaidika na pengine wataweza kurelate na ile experience yako, pengine wataona
Mm.
naam.
nini kumbe ni kitu ya kawaida, kwa sababu mostly challenge inatokea watu na wana travel, unapata challenges ya kufunga mbali na mazingira umezoea, chakula hujazoea ile chakula, hujazoea ile weather.
Mm, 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 mm,
Mm.
Unakuta unapata challenge ya kufunga weather ya winter.
mm.
Kuna watu wanafunga winter, wengine wamefunga
Winter,
Mm.
summer, yaani unajua Ramadhani inaenda ikibadilika.
summer, nenda ikibadilika.
So itategemea umekupata wapi.
Mm,
Mm.
So ndio hizo challenge zote ndio watu wanapitia, na Mwenyezi Mungu ndio hivyo anasema hawezi tupatia uzito ambayo hawezi tupatia, hawezi kukalifisha ambayo
hatuwezi mm.
Mm.
hatuwezani. It was a good session na ningependa kuwashukuru sana kwa kuja kuchangia. Na mpenzi mtazamaji nyumbani, asante sana kwa kuwa nasi katika kipindi cha Iftar and Chill, na hadi kesho tutakapokuwa na kipindi kingine inshallah tunaweza kuwa na mambo mengine ambayo tunaweza kushare na watazamaji, na inshallah tutafaidika kama Waislamu na tutahakikisha kwamba mwezi huu tumefaidika 100%. Alhamdulillah kwa kuungana nasi na Mwenyezi Mungu awape afya inshallah, mpaka siku nyingine, maasalama.